Jua sijui kama watu wanafahamu kiasi gani watu wa Maduma na Nyoyo tumebahatika. Sijui kama unajua unaweza kuwa na kitu ambacho ni cha thamani kubwa sana, halafu wewe ukachukua kawaida hivi. Mmepata kitu cha thamani ambacho nadhani hakina mfano. Nilisema siku ile pale, nasema na leo. Mimi hawa sikuwafahamu leo. Wenzetu wa Divisions, acha maafisa ambao wako hapa, viongozi wale, kuanzia wale staff waliopo na kadhalika, mpaka wamekubali kuja kwenu, mshukuruni Mungu wa mbinguni. Tena wamekuja na mradi ambao wabunge wanaohitaji mradi huu, madisi wanaohitaji mradi huu uende kwao, hawana hesabu. Hata waziri Ndaki Mashimba aliyekuja siku ile akasema, jamani, si mwanzie na kule kwangu na nyinyi kule kwangu jamani, kule Meatu mnisaidie kidogo. Hata waziri alikuja kuzindua siku ile. Tunaomba mlichukulie jambo hili kama ninyi ni wa thamani, lakini mlichukulie kwa uzito na kuwaheshimu sana. Na kuwaheshimu sana ni yale malengo ya mradi kutimizwa. Kwa serikali ilipaswa kuwa ndio inafanya kazi hiyo. Uwezo wa serikali kufanya hiyo ni mdogo. Ninyi mmekuwa marafiki wema, mmekuja kutimizia. Hatuna cha kuwalipeni wala maneno mazuri ya kuwaambieni. Waambie viongozi na nyinyi timu nzima tunawashukuru sana. Mimi kwa niaba ya wananchi naendelea kubeba dhamana ya kuhakikishieni kwamba mradi huu tutautendea vile ambavyo inatarajiwa. Si ndio jamani? Hebu pigeni makofi kama ni kweli. Hiyo ndo namna pekee. Mradi kama ni miaka 10, baada ya miaka 10 tuone mabadiliko makubwa. Kwa sababu sisi tuna idea ya one family one cattle. Hata kabla tujafika mbali, hao wenzetu washaanza kutekelezea. Mtapata wapi watu kama hao? Kwa sekta ya mifugo ni sekta ambayo sasa naiona kwa upana mkubwa. Na niwahakikishieni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia alikuta tunapambana na ajenda ya miundombinu. Miaka 20 yote kipaumbele kwa ni nini? Amesema wakati tunaendelea na miundombinu lazima turudi kwenye sekta inayoajiri walio wengi, kilimo, mifugo, uvuvi. Lakini hauwezi kufanya hayo kama taifa likiwa gizani na nishati. Ndio maana ninyi mnafahamu vitongoji vingi kwa vina umeme. Lakini tuna ajenda kubwa ya kutafuta 6.5 trilioni 6 na bilioni 500 ili twende kwenye mkakati wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote nchi nzima, taifa ling'ae, lipate nuru. Lakini kama haitoshi, hivi ninavyoongea na nyinyi kwenye kilimo tukuache, maana mtasema kwamba leo tunaongelea mifugo, lakini najua nyinyi ni wakulima wote hapa. Huu si ndio ukweli? Sisi kwetu 1% ni wakulima, ila pia wanafuga, wengine wana miti na biashara. Lakini shughuli yetu kubwa ni Rais wetu mwaka jana alitoa bajeti ya kilimo kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 954. Hivi mliona wapi? Ndani yake humo mna nini? Moja, mbolea. Ile ruzuku ya bilioni 70,000 kila mmoja. Ni kwa sababu ya bajeti imeongezeka. Lakini sasa hivi na juzi kama mnaofuatilia bunge, tunatafuta skimu ya umwagiliaji kwenye ukanda huu wote. Tupate skimu mojawapo na serikali imeniahidi. Tumeelewana vizuri? Lakini serikali pia inapambana sasa, na sisi tunataka tuwabane zaidi watu wa serikalini. Ninyi wa serikalini ninyi. Tunataka kuona mabwawa ya samaki yanazidi kuongezeka. Ndio maana wenzetu wa Pangani pia kama wanavyotusaidia wenzetu tunataka kujenga bwawa kubwa sana pale Iramba na kule Hoanza. Na hivi nikitoka hapa na ndugu yangu hapa tunakwenda kutembelea bwawa la Nzivi na Ngwazi. Tunataka moja, tuzalishe vifaranga vya samaki kwa wingi, lakini B, tuanze kufikiria kupata boti za uvuvi wa samaki Mufindi hii.
Madume ya ng'ombe 15 aina ya Friesian, lakini ni mchanganyiko, yani sio kwamba pure kabisa, ni mchanganyiko. Na tuna ng'ombe mitamba wanne, wawili ambao watagawiwa wafugaji wapya Lakini hawa wawili tutawabadilishia wafugaji, kwa sababu wafugaji walipewa mara ya kwanza, lakini baada ya wale ng'ombe kufanywa vipimo walionekana wana ugonjwa ule wa kutupa mimba ambao unaitwa brucellosis. Kwa hiyo kama tunavyosema, inabidi tugawe ng'ombe ambao hawana maambukizi ya huo ugonjwa. Kwa hiyo tutawabadilishia kwa siku ya leo. Madume haya 15 kabla ya kufika hapa yalikaguliwa na timu ya wataalamu, na timu ya wataalamu ikajiridhisha kutokana na maelekezo ya kwenye mkataba, ikiwemo kitu cha kwanza kuyapima kwamba hayana maambukizi ya ugonjwa wa kutupa mimba. Kwa hiyo madume haya yapo salama baada ya vipimo vya maabara na majibu kutoka, yapo salama, na hata yale majike ambayo manne mengine yamekuja nayo yapo salama. Hayo majike manne ambayo yamekuja yana mimba kuanzia mimba za umri wa miezi 3.5 mpaka mkubwa kabisa ana mimba ya miezi 6.
Mimi Unity Chaula nimetokea njia panda wilaya ya Mufindi. Leo tumepokea madume kutoka World Vision. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tulikuwa na uhitaji wa madume, lakini leo Mungu ametukumbuka, tumepokea madume. Tunamshukuru sana mbunge wetu Kihenzile, kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, anafanya vizuri sana, na hata hivi tunamshukuru Mungu sana, ametuletea madume ya ng'ombe.
Mimi Filipo Matiasi Nyomolelo, nimetokea kata ya Maduma, wilaya Mufindi Kusini. Nimepokea ng'ombe jike